Ommy Dimpoz yupo nchini Afrika Kusini ambako amekwenda pamoja na mengine ni kuripoti katika hospitali ambayo amefanyiwa upasuaji. Hii ameionyesha katika akaunti yake ya Snapchat ambapo aliweka kuna video kimeonyesha mama wa kizungu akimwandikia maelezo fulani hivi na kuandika Dr. Somebody ambaye ndio pengine ni miongoni mwa madaktari ambao wanamwangalia. Lakini safari yake ilianza kwa kwenda katika city moja na rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, na picha ilipigwa na Pato Ranking. Picha ndio Pato Ranking naye vile vile alikwenda South Africa, lakini katika ndege moja akiwa na Ommy Dimpoz na akawapiga picha Ommy akiwa amekaa na rais mstaafu Jakaya Kikwete. Na huko South Africa amekwenda kama nilivyosema, pamoja na mambo mengine kuripoti hospitali. Pengine hiyo ni procedure za kawaida kutaka kujua maendeleo yake yakoje ya upasuaji. Lakini pia kupitia peji yake Instagram ameshare picha hizi zinazomuonesha akiwa pamoja na mwimbaji mkongwe wa Afrika Kusini Yvonne Chakachaka, ambao walimtembelea nyumbani kwake kwa ajili ya kupata chakula cha jioni, na alikuwa ameongozana na meneja wake Seven Mosha. Katika picha hizo Ommy ameandika, "Mama, thank you Mama Yvonne Chakachaka for making the time and cooking us a delicious dinner last night. We had a great time and I appreciate you. Asante sana, see you soon in Tanzania." Kwamba anamwambia tu kwamba Mama Chakachaka amepika chakula kizuri kabisa cha usiku na kwamba tulikuwa na muda mzuri. Lakini vile vile Yvonne Chakachaka mwenyewe kupitia peji yake ya Instagram ameposti picha akiwa pamoja na Ommy pamoja na Seven Mosha na kuandika, "It is always a pleasure to host my kids from Tanzania. Asante sana." Sasa sijui ndio hivyo Ommy Dimpoz ameenda tu kwa ajili ya check up ama ameenda kukamilisha baadhi ya mambo pia, kwa sababu ukiangalia kwa kile ambacho anakiposti hivi karibuni unaona kabisa kwamba jamaa amerejea vizuri. Bila shaka sauti yake inaendelea kuimprove na pengine panapo majaliwa basi anaweza akaanza kazi kama kawaida, kwa sababu amekaa muda mrefu sana bila kufanya kazi, bila kutumbuiza, achilia mbali kurekodi, lakini pia hata kufanya show pia hajafanya kwa kipindi kirefu sana tangu aanze kusumbuliwa na tatizo la koo na hatimaye kufanyiwa upasuaji ambao ulikuwa ni upasuaji mkubwa kabisa, ambapo amebadilishiwa njia ya kupitishia chakula na kuwekewa nyingine. Safi sana, nafurahi kumuona Ommy akiwa katika pose kama hizi. Naanza kuona pia afya imerejea kidogo, kwa sababu alikuwa amepungua kwa kiasi kikubwa sana. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hali ya Ommy Dimpoz ya sasa? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.